Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to YouTube channel. Remember to like this video na pia wachilie comment yako hapo hivyo. Safi tena zaidi. So guys, leo niko hapa na another episode. I think umeona the latest episode ambayo imetoka kucheza huko, ambayo ilikuwa jana. Ilikuwa kwamba Coolkid aliinform mamake na babake after kujua that kikaumana. Babako amerudi, bro?
Ah, sijaonana naye. Yes.
So Coolkid ameniita hapa hivi na Quincy, I don't know like wanataka kuniambia nini. So I'm here niweze kusikiza. So pia nyinyi guys kaeni hapo hivi hadi mwisho tusikize like wako na nini la kusema hapo hivi. So guys, tujue venye kuna songa. Coolkid, for now kwaje?
Ah, niko tu fiti. Ah, sina ubaya.
Mzaa amerudi, unajua mzaa jana alitoka kama ameenda, amerudi.
Mimi hata sikufuatilia from there vile tulitoka. Niliachana nao na ndio pia na shughuli zingine za kufanya na mambo mengine ya kufanya. So sija communicate nao bado. But mom nilicheck up na yeye baadaye after the yeah.
Ule ndio mwingine ulisema kwamba hautaki stori zake kabisa kabisa, hautaki kabisa.
Sasa leo ndo atajua kwa nini simtaki kabisa. Tunaona leo niko na sura.
Ah, eh. Sijui nisimame katikati ndo, sitaki niwagawanye.
Na hapo utaharibu pattern weka huko.
Acha nikaa hapa kando. Sitaki kuharibu hiyo pattern. Quincy, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko aje? Eh. Eh, niliona ulifanyia Trish prank ingine hapo, watu wamelalamika jamani.
Na bado, na bado.
Eh? Na bado, si ndio? So guys, I think mnakumbuka Quincy. Quincy mnajua cha kilitendekanga kwake na for now she's a changed girl. So that's why niliamuanga kama amechange hivyo then siwezi kosa way ya kumsupport. I'll support her in any way. So Quincy ako hapa hivi, wamekuja hapa na Coolkid na some way back Coolkid aliniambia kwamba Levyne, that was when after alikosana na ule dem mwingine. Akaniambia, "Levyne, is there someone unaweza ni hook up na yeye, maybe you can push up na yeye ama kitu kingine?" Kwanza akaniambia kuna that girl niliona anaitwa Quincy. Nikaona Quincy, nikaona like maybe pia alipitia what I went through. So Coolkid akauliza kama naweza hook. Nikamwambia then there's no problem. Nikampatia namba ya Quincy na Coolkid wakaanza kuchat. Sasa sijui alimaliza aje until leo wameniita hapa hivi. So mimi nataka kujua like kwaje Quincy, for now unaendeleaje?
Mi niko poa. Niko poa kabisa. Si mnaona niko poa?
Ongelesha fans, maybe kuna wenye wanakuona hapa for the first time, after that maybe hawajawahi kuona kwingine tena.
Hi guys. Mi ni Quincy, Caro Quincy. YouTube mi ni Caro Quincy. And I'm here today kwa LevyneTV. Yeah. And we have good news for you.
Coolkid. Mambo vipi?
Niko poa.
Eh. So leo na smile hapa.
Leo na smile kidogo.
Leo naona una machungu. Unajua siku zingine ni za kulia, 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 kulia. Leo naona hapa hivyo at least una smile.
Kuna barafu ya moyo. Yes.
Sasa fans wako huko wangetaka kujua like kwani Coolkid amekuja hapa hivi aje na Quincy? What's happening? So wangetaka kujua.
Sure. Okay, like despite of kuna mambo mingi zina happen, kuna vita, kuna hii inatokea, but at the end of it bado kuna life yangu yenye inafaa kuendelea. Na kama mwanaume ama mtu yoyote ambaye ako normal, you need someone to push you place na mahali unaenda. Naona you need someone to hold your hand. Sana sana kwa hii nini, kwa hii process yenye tuko ama situation yenye tunapitia. So mimi nikaona ile ni vitu zimepita, na kama tutashughulikia stori za home, hizo zitakuwa za home, but sasa hapa kwangu kuliharibika and I need to reform. So nilipata chance ya kuongea na Quincy the other time and kulingana na background ya Quincy na background yangu pia, nikaona like we can make up something yenye itakuwa fiti and maybe we can make a good couple maybe. Yeah. So nikaongea naye na bahati mzuri ama sijui ndio bahati gani, niliangukia ama niliangukiwa, I don't know, but let me just say
Both inaweza kuwa kuangukiwa na kuangukia zote.
labda anataka kunitendea hata mimi mema. But let me just say the good thing ni tulikubaliana na Quincy and now Mm.
So you are a thing.
Yeah.
That's very nice.
Yeah.
So guys, mimi ni furaha yangu nikiona kwamba nimefanya watu loyalty test na maybe in one way or the other maybe ukahappen kwa kuwa vibaya, but the time mtu ana make a move huwa inakuanga furaha yangu. That's why mimi napendanga, sipendangi niache mtu. Sijui tumefanya loyalty test na kuacha ukiwa hanging. Azi.
Kuna wengine watu wanaweza dhani nachanga hanging, but hapana. Chini ya maji tuna solve, tunamaliza. But Coolkid alisema kwamba Levyne, hapa hapa fans watupatie advice, fans wakuwe na sisi venye tulianza na wao tunamaliza na wao. But mtu akikuja niambie like Levyne, hii story naona vile inaenda tu iachie hapa, tu solve nyuma ya kamera. I'll do that. But once wameniambia like wanataka kutoka mawaidha kutoka kwa mafans, huwa anaendelea. So bro, what I can say, it's a good thing umefanya, it's a good move.
Yes.
Na Quincy, mimi the thing is naamini kwamba the moment vile vitu zile happening zika change na zikakuwa, that was the past. Na kila mtu kuwa na past na kila mtu kuwa na past mbaya. Unasikia?
Sure.
So I'm hoping kwamba Quincy, past tumeacha past na your present is a good present, si ndio?
Sure.
Ama vipi? Unajua isikuwe ni mimi nakuongelea hapa.
Sahii nimechange. Sahii siyuko dramatic. Sahii I mean.
Ah, uko dramatic, but what if sasa umeamua kumove on na Coolkid, si ndio? Mtu akuja hapa anataka kuharibu hiyo boma. Utakaa gentle?
Mi napiga mtu. Acha tu niwaambie.
Lazima upiganie boma yako, si ndio? Eh?
Nawaambia tu mapema.
So, mimi kitu naweza kuambia, the relationship iko na ups, iko na downs. So in just way or the other, kuna venye mtu atakuja maybe akuja kuharibu kwako, kuna venye maybe mtu atakuja ataweza ongelea kwako nini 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 nini. So kuna kukosana, kuna everything. So mimi naweza sema na hope for the best in everything. Coolkid.
Yes, bro.
These are, unajua kuna watu huko nje maybe fans wanaweza kuwa wakiuliza, kwani Coolkid umeamuaje kumove haraka? Yaani dem tu hivyo hivyo alafu na move haraka hivyo.
Unajua there is no time to waste. Watu wanazeeka.
Hata nilisikia madha akisema jana.
So ulisikia madhe akiniambia alikuwa ameniinsistia nilete mwanamke nyumbani na siwezi taka kurudia ile makosa ya ati oh ikakuwa blame ya oh sijui hujawahi leta nyumbani, oh huyu anaenda home.
Unajua nyinyi
Huyu anaenda home with an immediate effect. Yeah.
Quincy, hata isikuwe ni ule mtandao wa nini mtu acheza na wewe venye mwingine alicheza na yeye akapita na babake akapita na yeye.
Mumjue mapema mapema. Ama aende tena na mzae.
Babake akijaribu kunyemelea mwambie we.
Huyu by the way, in fact, huyu sasa hata akienda home, I think ni ile tu anaenda tu, ni leo na kesho tumerudi ama leo tunarudi leo.
Eh?
Huyu ukimwacha nyumbani tena nimeanza kuogopa wazae.
Oh.
Naweza enda na yeye.
Eh?
Naweza enda na yeye tena. But I believe namtrust like niko tuna hiyo problem ya nikikuweka kwa life yangu I have to trust you, so I think that's why mtu ana take advantage of it, but I hope everything will be well with her. Yeah.
Na story ya mzae umeamua kuachana nayo hivyo, hiyo story ishe hivyo ama kwa vipi?
Ya mzae tuko bado na hizo issues. Uliona venye tulitokana jana kama kila mtu ameenda kivyake. So kuna hiyo bado sijui reaction ya madhe, sijui madhe ako na plan gani. So you know at the end of it bado nafaa nikuwe hapo kwa sababu ya mom, juu sijui ni nini ina happen. Yeah, but venye Guka alisema tutakaa chini ifanywe traditionally, that is what we'll wait. Kenye ita happen tu nitakwambia, that is what we'll do. Yeah.
So mimi cha nasema ni kwamba I'm hoping for the best, I'm hoping kwamba everything itakuwa poa. Vile nasema kama kawaida kwa life challenges zipo. Kuna time ya furaha, kuna time ya kulia, kuna time uko chini, kuna time unainuka and everything, si ndio?
Yeah.
So mimi cha na wish ni all the best.
Thank you.
Na mimi cha nasema it's okay tukaa hapa hivi to solve. Kama umesema hiyo baba yako tuko hapa hivi like to solve, we'll be here to solve na hatutaiacha ikiwa hanging, si ndio?
Yeah, wenye walisema Coolkid look for someone better, I hope this is a better choice for you. Hii ndio beli mpya.
We'll see that. We'll see that. Kwa hapa sisi to witness, but sisi chenye tunaomba ni tunaombea the best na ikuwe hivyo. Venye watu walikuwa wamemwambia look for the best ni hivyo hivyo because Quincy maybe kuna story ya share about ni yeye peke yake pia alipitia heartbreak, si ndio? Si ndio Quincy?
Nilipitia.
Ulipitia after ukuje, before ukuje kufanya ile kitu ulifanya huko yenye uliomba msamaha, ulipitia heartbreak, si ndio?
Kubwa sana.
Huyu pia alipitia heartbreak. So nyote sasa ni watu wa kuheal.
Mimi yangu baka ni body break.
Yako si heart peke yake.
Yangu ni body baka family break. But kila kitu itakuwa fine.
So kila kitu kwa fine. So guys, Coolkid ako hapa hivi officially amefanya ile kitu. So let's hope for the best na pigania Coolkid. Shida kwa
Nani mzazi?
Huyu ni wangu.
Coolkid, kaa naye pamoja.
One
Sawa? Kaa naye pamoja.
Huyu ni wangu.
Sawa?
Mimi nikipata mtu na yeye, I'm going to kill.
Ni hivyo. Sawa?
Yeah.
Au usiwe.
Mada
Usiwe. The thing is fight alongside him.
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Kwa hiyo inaendelea saa hii, msaidie kusolve.
Ulikuwa wapi?
Sawa? Vile tunasemanga mwanamke ni pillar, sio?
I'm there for you.
So I think ila every time tukienda hizo meeting za mzae, I think I'll be having a bodyguard, someone who will be there for me.
Hata isipokuwa physically, maybe yenye ako nayo physically, anaweza kupatia idea, anaweza kupatia advice, anaweza kuambia Coolkid venye mimi naona ni hivi na hivi.
Ah, lakini nataka akuwe kibeti.
That's very good. So guys, cha tulikuwa nataka kusema hapa hivi, I think tumepitisha hapo hivyo tukaongea. So guys, tunasema kwamba keep on kupush, keep on kaa na sisi hapa hivi, na wenye mmekuwa na sisi pamoja mjatuacha, tunazidi kusema thank you so much despite of everything huku nje yenye inaendelea. Kuna vitu mingi zinaendelea huku nje, but nyinyi mkaamua kwamba mtakaa na sisi hadi mwisho na tunashukuru for that. So guys, thank you so much. Stay tuned for the next episode. Msitoke hapa, like hii video tufikishe 1K likes tafadhali. For the first time, hebu like kama uko hapo hivyo na watch tafadhali. Hata kama unatoka, please like tu tuifikishe 1K likes, na pia kama huja subscribe, subscribe, na kama umesubscribe na hujaguza that notification bell, please guza that notification bell so that the time na post unapata notification. So guys, thank you so much.